Sio sawa kabisa, ndo kitu ambacho nilikuwa namuelekeza mimi hata yule Bibi Nasra kwamba ukipata hela sio tu unakuja unaitumia tumia tu.
Mm. Kweli.
Lazima ukae ufikirie, bwana, hii hela nafanyaje ili mradi iongezeke. Umeona?
Kweli mtu ukipata hela nyingi unakuwa una mawingi. Lazima uitulize ili ujue nini unafanya.
Si ndio hicho kitu anachofanya hata mwanangu Kevo.
Mm.
Ujue tulipata hela lakini hela zote kanunua nguo.
Mm. He!
So kama eti anafungua duka zote za kuvaa
Mm. Za kuvaa kwa mara moja.
kwa mara moja. Kaenda ile yeye ana tabia anavua midoli. Kwa kaenda ile midoli yote kaivua nguo, kaingia ndani kachukua nguo, basi kakaa nayo nyumbani.
Mm.
Kabla basi atafungua goli dogo dogo. Anakuambia hii mimi nataka nivae nionekane tozi. Kaambia basi sawa, wewe kuwa tozi. Ndio maana hata nilivyokuona na nilivyoangalia kwenye nanili zako zile, nikaona kweli Zama kafanya kitu. Yaani ujue paka mtoto wa kike unafika sehemu unafungua biashara yako.
Mm.
Sio kitu cha kawaida.
Kweli kabisa.
Sio kitu cha kawaida.
Mapito ni mengi, changamoto ni nyingi, lakini tunapambana hivyo hivyo ili mradi tufike na tufikie malengo.
Kabisa. Mimi nitaka nikupongeze bwana. Hata siku nije nikutembelea basi. Ndio kuna viatu na nini au nguo ushaanza kuweka?
Nguo bado, kuna viatu tu kwa sasa hivi mpaka baadaye baadaye, mpaka changanya changanya.
Viatu.
Unajua biashara ikiwa mpya, watu movement inakuwa ndogo.
Kweli. Na hata pale ulipoweka pale movement za watu si zipo?
Zipo nashukuru. Hata kwa sasa hivi nashukuru. Sio kama mwanzo.
Wateja hapo hapo.
Wapo hapo nashukuru sana.
Asa mimi kuna mwanangu mmoja aliniambia sasa hivi biashara mtandaoni.
Ni kweli.
Hapo tafuta nini? Unga ile wanaitaga sijui Instagram, una connect unakuwa watu wanajua kule, unawapa taarifa.
Mm.
Yani sio tu unamwambia mtu mmoja mmoja nimefungua duka, yani una
Ah. Mimi nilijua WhatsApp tu peke yake.
hadi Instagram kuna ile nini sasa hivi wanaishupalia TikTok. Yani kule ukiweka biashara kidogo ujue wateja wanapatikana wapi.
Ah.
Kuna wengine watakuja kule, kuna wengine watakuja huku. Na kuna wengine tunaelekeza kama sisi bwana, wewe ukitaka viatu nenda kwa Zama pale.
Mm. Mm.
Vitu vinakuwa hivyo. Kwa hiyo sisteri, mimi nakupongeza sana.
Mm. Mimi nashukuru sana Isaya.
Yaani katika mashoga zako wote wewe kidogo ndio umefanya jambo la msingi sana.
Mm. Mm.
Na hapo baadaye mimi najua itakuja nguo na nini na nini.
Sawa basi, mimi nashukuru. Basi haya.
Haya bwana. Sawa, ndo naingia kati.
Eh.
Haya.
Haya.
Huyo dada namkubali, huyo dada namkubali.
Yule.
Na mimi ninachompenda dada, huwezi kumkuta kichwa wazi, huwezi kumkuta kichwa wazi,
Nani kwamba
Cha kufanya hamna.
mazingira yake yote anajiheshimu vibaya mno.
yule anajistiri, sema kujistiri?
Ha?
Anajistiri kimuonekano tu hivi.
So ajistiri, yani mtu yoyote mwenye anayejiheshimu ukimwona hivyo unajua anajiheshimu.
Sema ndo hivyo, maji mara moja yule.
Ha?
Unajua? Maji mara moja tu.
Ha?
Kikubwa hicho. Yaani kusema tu kimuonekano muonekano, yupo sawa, ila sasa hauwezi ukajua.
Afanani ujue?
Hiyo tu ije hivi macho macho huwezi ukajua.
Eh. Ha?
Sasa mimi si ndo alikuwa ananililia hapa na nini na nini. Sasa mimi kuna muda nachoka mwanangu. Sababu hata nikiangalia jinsi nilivyompata, nimempata kiwepesi. Alafu mimi mwenyewe nilitegemea labda atakuwa yeye mkazaji mgumu na nini.
Mkazaji. Eh bwana. Kwa sasa hivi anataka nini?
Hapa alikuwa mimi unajua nishachana naye.
Kwa hapa alikuwa anakulilia.
Hapa alikuwa ananielekeza bwana na mimi.
Wanawake mbona wanatafutaga nini? Mbona yule dada akikaa akitulia tu anaolewa? Yaani kwa muonekano wake anaweza kupata mwanaume yoyote yule akamweka ndani, yoyote yule.
Na mimi nilivyomuona nikasema huyu, ila jinsi nilivyompata nimempata kiwepesi.
Eh. Eh. Ndio maana ukasema haiwezekani, la bwana, noma hiyo.
Haiwezekani.
Ila muhimu tu nishapiga basi.
Hiyo nayo unajua inarudisha hadhi ya kiume.
Unajua. Na watu wengi si wanamuogopaga mtaani, wanajua labda ile
Ndio. Na yule mpaka mimi mwenyewe unajua nishawahi kuwaza hicho kitu hicho.
au kwa watoka umende.
Mimi kiukweli kabisa mimi hadhi ya kuwa na yule si. Nisema wewe ndo unanichanganya tu unaniambia maji mara moja.
Uoga Nanga.
Eh?
Sometimes tu ukijiamini na nini. Kwa sababu mi tuseme kama kanitaka tu.
Oya.
Mi nimemwangalia tu hivi na yeye kaniangalia, nimemkonyeza mtu kaja.
Bwana, ize tu.
Story story na nini? Ize story story bwana, mimi naenda home twende wote. Kweli bwana, mimi paka natia mguu geto na yeye yupo nyuma.
Huyo yupo kikawaka. Bwana, si hafai kabisa kwa au kuna anaweza akawa na shida,
Kuna nini? Shida gani?
magonjwa hivi, msongo wa mawazo.
Magonjwa hamna. Labda ni akiendelea kuwa mwepesi hivi anaweza akapata magonjwa.
Labda msongo wa mawazo, kwa sababu ujue sio kawaida mwanamke mzuri kama yule afu maji mara moja. Sio kawaida hiyo. Na sio muomba jirani. Labda kusema mfanya biashara. Free free.
Free tu.
Si hapana. Hivyo vitu vinakustajabisha.
Sasa sijajua tu labda yeye kaniaminia na nini. Ila mimi ndo sitaki sasa tena.
Da.
Mi hata nikimuona nakuwa sina amnaye hivyo.
Unajua mwanangu umeniua nguvu.
Weka unammendea wewe tu.
Yaani unajua jinsi nilivyokuja na nayo yasikia hapa na nilichokuja kukifuata tofauti.
Sasa mimi sishapi. Uzuri mimi sishapiga. Yaani warembo warembo hapa mtaani. Kawaida. Kawaida.
Sema ukipata muda muulize ana changamoto nini mpaka anakuwa hivyo.
Sasa mimi niongee na nini?
Yaani yeye sio mtu wa hivyo.
Nanga kuna vitu vingine unamwacha tu mtu awe kama anavyokuwa basi.
Swala si. Dada, samahani. Samahani.
Bila samani.
Mambo mzima.
Poa. Mzima?
Bana, mimi naitwa Nanga.
Ndio.
Rafiki yake na huyo WAKUSMARTA.
Sasa
Subiri basi kwanza kidogo, vitu vingine tunafanya kama msaada. Rafiki yangu huyu. Wakati nakuja hivi wewe ndio ulikuwa unaondoka.
kwani wewe ndo
Subiri basi kwanza, subiri basi kwanza.
Ndo narudi naenda dukani.
unaenda dukani?
Samahani dada, unaweza kunipa dakika moja nikuulize kitu?
Sawa.
Sasa Nanga mimi si ningejikataa tu.
Ngoja basi kwanza, ngoja basi namuuliza tu. Dada samahani, unajua muonekano wako na tabia yako hata haviendani. Kwani wewe unapitia situation gani ngumu kinachokufanya wewe unagawagawa mapenzi kwa kila mwanaume?
Nanga bwana.
Njoo, njoo kwanza Jose, njoo, sitamuuliza hapa tumsaidie.
Mimi sina situation yoyote ngumu.
Bwana, acha kumsumbua mtu bwana.
Haumwi?
Hapana.
Kama unaumwa.
Acha kumsumbua mtu.
Na subiri basi kwanza. Kama unaumwa, huenda mtu alikuambukiza labda bahati mbaya ulimwamini, usiue vijana wengine. Unajua hapa huyu ndugu yangu.
Huyu jue
Ngoja basi kwanza, ngoja basi. Sitaongea naye tumsaidie.
anaelekea dukani huyu.
Huyu anachokifanya anaweza akaumiza watu wengi, alafu akiwaumiza watu wengi mapenzi mzunguko.
Kuna
Huyu anaweza akatembea na mtu ambaye huyo mtu akaja kutembea na mwanamke wako wewe akakuumiza wewe.
ndio maana nasemaje, kuna mambo
Wewe si ushatembea na huyu? Lakini bado eti una
Hapana. Wewe kaka, umetembea na mimi?
tuongee sisi, eh? Yaani
Je, umetembea na mimi?
Kwani Nanga we Nanga
Kwani hapa kilikuwa kinaendelea nini jamani?
wewe umepita hivi, mimi nikasemaje?
ndio maana
Yule dada mimi namkubali. Sawa. Ni mtu wa kujistiri, akaniambiaje? Muonekano wake usikudanganye, yule maji mara moja.
Ah.
Na watu mbona hapa mtaani kila mtu anajipigia hadi bodaboda.
Ah.
Nikamwambiaje, huenda ana msongo wa mawazo au ana magonjwa, ni bora tuzungumze naye au wewe, kwa sababu makasema hapo ulikuwa unamng'ang'aniza mrudiane, amekuacha. Ndio alikuwa ananiambia, si ndio ulivyosema hapo?
Nanga bwana.
Hebu kuwa mkweli, muogope Mungu. Hapa tulikuwa tunaongea nini? Hebu mwambie ukaka, hapa tulikuwa tunaongea nini?
Wewe hujawahi kuwa na mahusiano naye?
Sema ukweli. Sijawahi kuwa na mahusiano naye. Mwambie hapa tulikuwa tunaongea nini, mimi na yeye hapa tulikuwa tunaongea nini, aseme ukweli wake. Mimi nishakuwa mimi mpenzi wako wewe hata siku moja?
Huyo
Mimi hajanielewa.
nani hajakuelewa? Wewe uliosema maji mara moja nani?
Yaani Nanga
Maji mara moja nani? Wewe mimi wakati napita hapa ulikuwa umesimama na nani?
nimesimama naye.
Ehe, nikakwambiaje dada anapenda anavyojistiri, ukasema usijiogopee ule muonekano wa nje tu, ila maji mara moja.
Yaani mimi sijazungumzia eti wewe. Yaani kwa nasema tu kwa taswira ya watu wengine, ndio kitu ambacho ibidi si tuongee hichi.
Basi kumbe basi wewe unakuwa unafanya vibaya. Basi dadangu samahani.
Mimi mpaka nimekuuliza hivyo ujue nimetaka tu tusiwaharibie maisha watu wengine. Kuna vijana wengi wana ndoto zao. Sasa wewe ukisema unawapa tu kila kijana unampa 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 inakuwa sio nzuri.
Kaka samahani, mimi siko hivyo. Huyu kaka tumekaa hapa tunaongea naye vitu vingine tofauti na hivyo. Mimi sio hivyo kabisa. Kama kakwambia hivyo sio kakosea, ila mimi sijapenda.
Basi.
Kiukweli sijapenda. Na usije ukanisalimia tena wala kunisemesha, ukiniona njiani wewe nipite tu.
Ah, ngoja angalia dada. Uende polisi ukachukue zako RB ukawaambie tu bwana, kuna mtu wewe majina yako matatu unaitwa Joseph Edberton Salongo, si ndio?
Nanga bwana. Kwa fanya hivyo ndugu yangu.
Ah, majina yako matatu si Joseph.
Inaweza ikawa fundisho siku nyingine hutoweza kumfanyia hivyo tena.
Ah, yani kwanza lazima huyu aseme vile alivyosema, amewaambia watu wangapi.
Yaani
Uenda dada watu umevaa nguo unatembea barabarani, kumbe huko mtupu. Kwa nenda polisi kachukua RB, na sio RB tu, chukua na defender, hakikisha unamkamata ili yeye aseme amewaambia watu wangapi, na unaweza ukataja faini, lakini faini ikianzia 500,000 kwenda mbele, hiyo sawa.
yaani haya yanazungumzika zama.
Umesikia? Nenda polisi, nenda polisi.
Sawa.
Umeona zama? Haya yanazungumzika, umeona?
Mwache mtoto ajitafakari, usimzumu. Yaani sasa hivi huyu dada ana hasira. Chochote utakachokiongea anaweza kutumia ushahidi. Umeona? Mimi ndo maana mimi nimefanyaje?
Sasa kwa nini unafanya mambo kama haya ndugu yangu?
Nimefanyaje?
Sasa ndo wakuja kuniaibisha mbele ya wewe mwanamke.
Ah, mimi sijakuaibisha. Yaani mimi ujue, ngoja nikwambie, mimi nataka tuokoe kizazi cha eneo hili. Kama dada huyu anagawa
Sasa vitu vingine watu tunajiproud tu, yani ile kiume tu.
au wewe kumbe ulikuwa unajiproud.
Sasa pale mpaka unamwambia yule na unakuwa unamaanisha nini?
Mimi sijajua, ungeniambia unajiproud mimi ningeelewa. Mimi nikajua serious hiyo. Kwa na mimi nikataka
Na mimi nikajua kidogo unakolomeo labda.
mimi kolomeo nalo, si ndio maana nikamwambia aende polisi, mimi kolomeo nalo.
Hivyo inakuwa sio sasa. Sasa wewe mimi nikikamatwa unajua inakuwaje?
Ah. Ehe, ngoja sasa. Umeona kama ukikamatwa. Wewe ukikamatwa unaenda Segerea. Umeona? Segerea ile unakaa wiki 2 za mwanzo. Segerea pale unavokaa kwanza, Segerea kule kuna washikaji hivi. Poti Sela yupo Segerea, Auishi Kinyonge, Kevo yupo Segerea, Auishi Kinyonge. Pale unakaa wiki 2 ambao ukija huko si unatafuta hela unamlipa.
Namlipa nini sasa?
Eh? Au lazima atataka faini.
Namlipa nini?
Yaani anapotafuta kwenye 1,800,000 analipa faini tu basi. Umesoma? Hiyo ndio inakuwa fundisho. Siku nyingine usio unajiproud hivyo vitu sio vizuri.
Na hapa huyu unajua anaweza akawa serious kaenda kweli polisi eh?
Au asipoenda polisi mimi sinamkumbusha. Yaani asipoenda polisi mimi namkumbusha, ujue lengo.
Hapa tu nitoroke. Huyu anaweza kaenda polisi kweli.
Au unataka utoroke? Unatoroka mida gani?
Sisi ndo sasa hivi nitoroke tu.
Sasa hivi hapo ndo unataka utoroke?
Eh. Ngoja tu nitoroke.
Au ngoja, umesikia? Ngoja, wewe usitoroke. Twende serikali ya mtaa. Tukamwambia yule dada anataka kwenda polisi.
Na.